Bwana, tulikuwa tunaelekea kwenye michuano ya kimataifa kwa sasa. Ujumbe wako kwa Simba na Yanga na Azam pamoja na Singida.
Kwanza Simba na Yanga zisiishi katika utamaduni wa kukariri. Simba wamesha kariri sana robo finali, wanatakiwa watoke hatua moja forward. Kama walichofanya kombe la shirikisho mwaka huu, wanatakiwa sasa wa implement huko kwenye Champions League, wavuke hatua moja kwenda mbele. Kwangu mimi, kwa Yanga wanasema wanaishia 16 bora, lakini wanapaswa kuangalia sana timu yao haifanani na 16 bora.
Kwamba
Huwezi kuwa na wachezaji wakubwa namna ile alafu malengo yako ni 16. Alafu unashangaa mashabiki wanakubali. Miongoni mwa timu ambayo inatakiwa jipambanue mapema ni Yanga Afrika. Huwezi kuwa na kina Pacome Zouzoua, kina Momo Doumbia, kina Shabalala wako mle alafu unaishia 16.
ambao ni uzoefu kwenye mechi
Malengo hayo ambayo anaweka Yanga Afrika alitakiwa aweke Singida na Azam FC ambao hawajawahi kufika hatua hizo, lakini kwa Simba na Yanga zinatakiwa zizungumze kuanzia nusu fainali kwenda mbele. Kwa kwangu mimi kuna muda mashabiki wanatakiwa muda mwingine wa push. Unajua shabiki usikubali tu kila kitu unachoambiwa na viongozi. Viongozi kuna muda wao wanaangalia tukifika hapa tutakuwa tumefikia malengo.
imetosha, au wanajiwekea ulinzi kwamba ikitokea wamefika au wakikosa kufika kule mbele zaidi waseme sisi malengo yetu yalikuwa hapa.
Kwa Yanga ni kama wamecheza game kwamba je, itakuwaje tukifeli, lakini waje kwenye uhalisia. Aina ya kikosi walichonacho wasijifiche nyuma ya pazia, waweke front kwamba sisi malengo yetu ni haya. Ndio maana Mamelodi Sundowns kwani mara zote anafika? Hafiki mara zote finali, lakini ukiangalia malengo yake ni finali.
Fainali moja kwa moja
Na hizo levels sasa hivi ukiangalia Simba na Yanga zinatakiwa zifike, kwa sababu zinapokutana 1v1 unaona mpira unapochezwa na unagundua kabisa hizi timu kiuchezaji hazitofautiani sana, sema tu ni mbinu za makocha zinazotumika ndani ya mchezo husika. Yanga wamecheza plani kwamba tukifeli tukimbilie huku, Simba wawe direct. Unajua kila mtu asijifiche.
waende tofauti,
Simba mimi na uhakika akifika nusu finali, Yanga naye itakuwa ni rahisi kufika nusu finali, kwa sababu hawa mapacha wawili ni kama wanashindana.
kila mfainali kwa wanafuatana.
Angalia 23 Yanga anafika finali, kilimtesa sana Simba mpaka alipofika finali naye akapumzika.
Simba akasema sikubali, akapumua.
Kwa mmoja lazima afike hatua moja forward ili kama mwingine naye aamke. Lakini mimi natamani sana zote kwa pamoja ziweke malengo makubwa ili kwamba hata wachezaji waonyeshe jitihada za kuhakikisha zinafikiwa. Naam.
Kwa namna unavyotazama sasa vikosi vya Simba na Yanga pamoja Azam na Singida, tuanzie kwenye ligi ya klabu bingwa ambayo ina Simba na Yanga kwa Tanzania. Kwa vikosi tunavyovitazama vya Simba na Yanga pamoja na mabadiliko ya makocha anayoyafanya haya, tutegemee makubwa. Hiyo fainali ikitokea wameweka malengo, kuweka malengo kitu kingine, kufika je? Kwa uwezo wa timu na uhalisia unaotazama
Kwa timu ambayo ina uwezo wa kufika kabisa, japokuwa haihitaji sana, ni Singida Black Stars.
kwenye klabu bingwa kwanza hapa kwenye shirikisho.
Tuanze kwanza huku chini. Tuanze huku chini kwa sababu gani? Wana nafasi kubwa sana ya kufika huku shirikisho. Ukionyesha uwezo wako una uwezo wa kufika. Stellenbosch mwaka wa kwanza anashiriki, unamkuta nusu finali. Kwa hiyo inakuonyesha kwamba kuna nafasi. Azam naye ana nafasi kubwa, ana kocha mzoefu, ana wachezaji wazoefu. Nafasi inaonekana kufika finali na nusu finali. Ukiangalia kwa Simba na Yanga, Emesto, swali lako zuri sana. Ni miaka sasa inapita tangu uhuru mpaka leo hakuna timu ya Tanzania ambayo imefika fainali kwa miaka ya hivi karibuni. Achana na huko 94, 93, ni miaka ya nyuma sana. Huko hatukuwepo. Kwa sasa hivi timu zetu hizi zina uwezo wa kufika. Mimi nakwambia kabisa. Kwa sababu gani? Mwaka ambao Simba bora kwangu mimi kuwahi kuiona inakutana na Kaizer hapa. Kama South Africa isingeruhusu magoli 4, maana yake ulikuwa ni mwaka ambao ingeweza kwenda fainali. Kwa mwaka huu nafasi naiona zaidi kwa Simba na Yanga. Unajua kwa nini? Vilabu vingi ambavyo vilikuwa ni Concord, vile vilabu vikongwe hasa, tayari tushamtoa Wydad Casablanca, huyu tunamtoa hayupo. Raja Casablanca naye hayupo. Unabaki na Esperance de Tunis, unabaki na Mamelodi Sundowns, unabaki na Al Ahly. Hawa majiant watatu. Mamelodi Sundowns, unabaki na Esperance de Tunis, unabaki na Al Ahly. Na sasa hivi angalia timu mpya imekuja kujiingiza. Pyramid naye sasa hivi usiombe ukakutane naye.
Kuja moto, yupo moto.
Huyu ni wanne. Kama Pyramid ameweza kupenya, maana yake na Simba na Yanga zina uwezo wa kupenya. Kwa nini nazungumza hivi? Uwekezaji wa Pyramid ndio umeifanya leo wafike pale. Walichokifanya Simba na Yanga kwa miaka hivi karibuni, kwa wachezaji walionao, wana uwezo wa kufika. Kwa sababu sana sana ukiangalia kwa sasa hivi Simba kuna namna washaweka standard ya kufika robo finali kila mwaka. Maana yake ni hatua moja forward. Sasa ukiangalia hapo hiyo way forward inakuwaje? Ni viongozi na wachezaji kukubaliana na kuweka mkakati wa kwenda mbele wao kama timu. Sio kila mtu anakuwa na malengo yake, hapana. Wakubaliane wao kama timu kama inawezekana. Kwa Yanga Ni mazingira magumu kiutamaduni ukiyaangalia, kwa sababu watu wanarudi kwenye historia. Miaka hivi karibuni, hatua yako kubwa klabu bingwa ni ipi? Robo fainali. Iliwezekana vipi? Ulimfunga CR Belouizdad 4-0. Kwa hiyo unaangalia kumbe inawezekana kujipenyeza. Ni mwaka wao kufanya maajabu zaidi, kwa sababu naamini Yanga akifika robo fainali, akifika nusu fainali, kwake yeye atakwambia ni mafanikio. Lakini kwa aina ya wachezaji walionao Ernesto, I'm telling you, wana uwezo wa kufika fainali.
Nataka kufika mbali zaidi. Bwana, pamoja sana Ima.
Asante sana.